Na mpango huu ni wa siku nyingi, tukawa tunashirikiana na wadau, lakini pia hati yetu ya hapa ilikwisha muda wake, na wenzetu wa halmashauri ya jiji, nadhani kuna mheshimiwa diwani mmoja ambaye ni mwenyekiti wa mipango miji alitoka hata kwenye vyombo vya habari akasema wanataka watunyang'anye hapa wafanye parking. Nadhani mnafahamu, tusiende mbali zaidi, lakini tunashukuru kwamba hilo jambo hati yetu nadhani siku mbili hizi tutaichukua. Kwa hiyo tunapokuwa tulikuwa tunaongea hatuwezi kufanya jambo lolote bila hati, mpaka tuliandikiwa barua kwamba tulete mpango wa hapa Karume. Hapa ni makao makuu yetu, ni uwanja wetu wa Karume, na uwanja ulikuwepo hapa, unasema wazee walikuwepo, tukishautengeneza wazee hawaruhusiwi waendelee huko huko, ukawa ni uwanja huu wa kazi. Kwa hiyo tuna michoro tu, siku sio nyingi tutautengeneza uwanja huu, utatumika sio ligi tu, hata timu ya taifa inaweza kucheza hapa. Lakini pia huku pembeni lilivyoungua soko la Kariakoo na soko la Mchikichi tuliwahifadhi. Halmashauri ilituomba tuwahifadhi huko pembeni ili waweze kufanya biashara. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunatengeneza michoro ambayo inaendana na eneo hili la CBD, kwamba kunahitajika kitu gani kifanyike mbali ya uwanja, na ofisi yetu itakuwepo nzuri hapa. Manake yule mdau alisema tumehamisha ofisi, sasa hivi tuko Kigamboni hapa, sio panafugwa mbuzi tu. Kwa hiyo ni eneo letu, nataka tutengeneze kitu kizuri na michoro baadaye, kama tunaweza kawaonyesha hata uwanja ambavyo utakavyokuwa. Hiyo michoro mingine ya uwekezaji huku pembeni itategemea na CBD requirement tutafanya, kwa sababu hata sisi tunahitaji pia tuweze kupata kipato ili tuweze kuhudumia vituo vyetu vya Tanga na Kigamboni. Kwa hiyo Karume lipo hapa. Hilo nyingine kwamba hampewi taarifa, tatizo mna haraka sana. Mnaweza kuwa mmeshasikia huko utetesi kwa wadau, mnakuja sema nataka Ndimbo awajibu. Hapana, tuna utaratibu sisi wa kutoa presi zetu. Ndugu yangu hayo siku moja aliniuliza kitu, nikamwambia wewe acha kiherehere, hilo jambo bado. Sinakumbuka nilikwambia hivi. Bado jambo halijafika, likifika muda wake. Alafu hii ni taasisi, sio kila kitu cha taasisi kisemwe. Sio kila kitu cha taasisi kisemwe. Kuna muda lazima usemwe, sio tu hapa papa mtu azunguke. Kwa hiyo utaratibu upo, na nimesema mimi basi binafsi unaweza ukanipigia simu tu ukaniuliza, bora unirekodi, nitakwambia tu kukupa mwongozo. Ukienda pale unaweza ukazungumza ukaonekana maoni yako, hata ukakuona bingwa unajua mambo mengi, kumbe nimekwambia mimi wala sio mimi. Ili uzungumze tu vizuri, ili usionekane leo umezungumza kesho kikazungumza kitofauti. Na nawaambia kama kuna jambo niulizeni. Likiwa takufafanulia, lakini usinikoti, nikupe tu ufafanuzi ili uweze kuzungumza hata unapojadiliana na wenzako pale studio, wewe uonekane kwamba ndio bora. Lakini tayari mshatoa huko afu uje hapa ili wala hatushindani hapa kwamba umezungumza hiki tunashindana, wala hatuko kwenye kesi, ni kufanya kitu kwa utaratibu. Hii ni taasisi. Ndio maana itakapofika siku inahitajika kutoa press release itatolewa. Siku inahitaji aongee Ndimbo mwenyewe, aongee kocha mwenyewe, aongee mwenyewe, zungumza. Na kuna mtu katoa habari ya Clara sijui na Winfred na Gerard. Sisi wote ni Watanzania, tunataka wakacheze wale washinde, lakini kama wana matatizo watacheza, au kama mtu anaumwa atacheza. Alafu mambo mengine sio kwamba kila kitu tu kizungumzo. Tazungumza kila kitu. Bwana nyumbani kwenu hamji kutuambia hapa sisi. Hii nayo ni taasisi na mambo yake ya barazani na ya ndani. Kwa hiyo lazima tupate heshima hiyo. Sawa jamani?
Swali lingine ilikuwa ni kwa Dickson, alafu kuna Nasibu, alafu kuna Chisaa. Kwanza na Dickson.
Naitwa Dickson Masanja kutokea Clouds.
Naomba nawauliza
Swali langu kwa Mr. Wallace Karia ni kwamba lini TFF itavilazimisha vilabu kuwa na bima za afya za wachezaji, kwa sababu tumeona mara kadhaa wachezaji wanaumia, alafu mwisho wa siku wanajitibia wenyewe na mwisho wa siku inahatarisha maisha yao ya uchezaji. Lakini swali langu jingine ni kwamba nakupongeza kwa nguvu yako unayoweka kwa timu ya wanawake ya Twiga Stars na timu nyingine za wanawake, lakini nguvu hiyo ikiongezwa zaidi, inawezekana Twiga Stars wakaja na matokeo bora zaidi kuliko timu nyingine ambazo tulizonazo. Kwa hiyo ni kwa kiasi gani TFF itaongeza nguvu kwa timu za wanawake, siku moja tunaweza tukashuhudia ubingwa wa Afrika au kombe la dunia unakuja Tanzania kupitia timu za wanawake. Asante.
Jana kwenye kanuni mojawapo ambayo hiyo kanuni ipo ni bima za afya. Kwa hiyo tumeweka sheria kwamba lazima za insurance ziletwe ikiwe na faini kama sio milioni 50, hiyo klabu haitaruhusiwa kuchezesha wachezaji kama hawana ambayo iko hai. Sawa, hiyo ni kanuni ipo siku zote, lakini vilabu vilikuwa havitekelezi. Kubwa tu ya, na ndio maana tunafanikiwa hivyo. Sasa nguvu sasa sijui ni nguvu ya kucheza kwamba tuongeze timu, wachezaji wetu ndio wao wa Tanzania. Na tumeita mpaka wanaocheza nje wako hapa. Nguvu kambi tunazihudumia, tunazihudumia na ndio maana timu iko huko, na ndio maana timu ina qualify AFCON. Na ndio maana najua mimi Jozi ameniambia inaenda kombe la dunia. Sasa sijui nguvu ipi nyingine, lakini tutajitahidi tusema tu waombe wadau waje, ligi ya wanawake nayo ni ligi, waje waidhamini. Sawa jamani, ndio labda nguvu hiyo, useme tuwaombe wadau. Tuendelee.
Naitwa Chisano natoka Bongo FM. Kwanza nipongeze TFF yote kwa maendeleo ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye mpira, lakini swali langu linatokana na hoja ulioielezea, umuhimu wa kuwa na vituo vya kuimprove vijana, imetusaidia kupata vijana wenye uwezo. Nafasi ya wawekezaji kuwekeza kwenye miundombinu ya mpira wa vijana ikoje? Tumeona mmesaidia ligi imepanda thamani kwa sababu ya wadhamini wamekuwa wengi. Tumeona kwenye kombe la FA pia, tumeona hata kwenye baadhi ya matukio makubwa mnayahodhi kutokana na ushirikiano wenu nyinyi na baadhi ya wadau. Nafasi ya wawekezaji ikoje kuwekeza kwenye miundombinu ili tuweze kuaccommodate vijana wengi kwenye taifa letu kwa ajili ya kuboresha timu za vijana?
Jamani, nafasi ya kuboresha mimi nilikuwa natamani kila mkoa ungekuwa na kituo kama cha Tanga na Kigamboni, lakini sina huo uwezo. Na nashukuru waziri wetu amesema serikali inaangalia, lakini pia serikali imepitisha kuna shule 56 zile za michezo, kwamba 56, kwamba moja itakuwa ya msingi, moja ya sekondari kwa ajili ya michezo. Lakini pia labda tumeona mazungumzo yanazungumzwa kwamba kuna kitu Rais Infantino anafanya kwamba kinaweza kikatuongezea, kama kikipitishwa kitatuongezea ile hela wanayotupa zaidi ya mara mbili, basi tutaangalia jinsi gani ya kuweka hiyo vituo. Lakini kwa sisi hapa ndio tumefika kwa nguvu yetu. Tena hapa tumeenda asilimia zaidi ya 100 ndio tumefanya hivyo. Lakini ndio maana tunazungumza na serikali ya Shinyanga kuhusu kupata ile Kahama pale Buzwagi, lakini pia upande wa Zanzibar kule miundombinu iko vizuri, iko mizuri kabisa. Ndio maana hata FIFA wamevutiwa kuweza kuanzisha TDS nyingine. Kwa huku Waziri Makonda alisema Anataka kila kanda wajenge hizo technical center, lakini pia serikali inajenga chuo kikuu cha Malya, kile kitakuwa na miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki na mchezo wa mpira ipo, lakini sisi tunazungumzia ambayo tunavisimamia sisi, kwa sababu ile huwezi kujua management ya wizara yenyewe itaangalia itakuwa na picha kwa upande gani. Kwa hiyo tutajitahidi kila tunafanikiwa kuweza kuongeza.
Ngoja, kuna watu walishatangulia.
Naitwa Nasibu Mkomwa, natokea Crown Media. Kwanza kabla sijauliza swali ni kupongeze Rais wa TFF na mjumbe wa ESCOM wa Shirikisho la Soka Afrika CAF kwa kazi kubwa ambayo unaifanya hasa kwenye vituo hivi ambavyo umevizungumzia, vituo vya TDS, kwa sababu tumefika mpaka fainali ya AFCON kwa vijana, lakini ukiangalia vijana wengi ambao wamecheza kwenye yale mashindano ni vijana ambao wanatokea kwenye hivyo vituo, na miongoni mwao ni vijana ambao wewe kama rais unahakikisha wanacheza mpira lakini pia wanapata ile elimu ya kidunia kwa maana ya kuwasomesha katika mashule mbalimbali. Lakini mimi nina maswali mengi, lakini naomba niulize mawili. Swali la kwanza, tunafahamu licha ya serikali kwamba wao wana nafasi kubwa kwenye namna ambavyo wanaweza wakaboresha miundombinu na miundombinu ambayo iko tayari kwa ajili ya AFCON, lakini wewe ndio kiunganishi kama rais pia wa TFF kwa sababu wewe ndio mwanachama wa CAF. Pengine maendeleo, ukitazama maendeleo ya miundombinu na namna ambavyo sisi tuko tayari kwa ajili ya mashindano ya AFCON iko vipi? Lakini pia wewe pia ndio mwenye timu. Watu tunaweza tuwatazama zaidi kwenye maendeleo ya miundombinu kwa maana maboresho ya miundombinu, lakini bado kama tutengenezi timu nzuri. Pengine mikakati yako ni ipi kuhakikisha pia unamsaidia Mwalimu Gamondi kuhakikisha kwamba tutakapofika 2027 tuwe na timu ambayo inayokwenda kushindana. Tusiwe na timu ambayo sisi kama wenyeji tena tunakuja kushiriki, bali tushindane. Lakini swali langu la pili ni kuhusiana na tuzo za TFF. Ni swali ambalo ukikutana na wadau ni swali ambalo wanaliuliza sana, hata mimi pia ningetamani pia kupata majibu kutoka kwako. Nini ambacho kinakwamisha kwa msimu huu au msimu wa pili hazifanyiki tuzo za TFF? Nimeshakusikiliza mara kadhaa ukiwa unafanyiwa mahojiano, kuna sehemu umesema kwamba kuna changamoto zipo, lakini pia ukashauri ukasema kama kwa sababu tuzo za TFF zina combine vipengele mbalimbali na zinagusa sehemu mbalimbali. Kama sisi wadau sasa tunatamani zaidi pengine tuanze tutaka kumfahamu sijui golikipa bora wa msimu wa ligi wa nini, basi tuwaambie bodi ya ligi waanzishe tuzo zao, lakini wewe ndio mlezi pia wa bodi ya ligi. Pengine mchakato uko vipi kuhakikisha pengine labda hata msimu kabla hujaanza ama utakapoanza katikati tupate hizo tuzo za TFF ili kujua waliofanya vizuri basi hata wapate zawadi kwa kile ambacho wamekifanya kwenye msimu uliopita.
AFCON umezungumzia miundombinu. AFCON tuko tayari, ingawa AFCON mzungumzaji wa kuhusu tayari wa Tanzania, katibu mkuu anatoa taarifa mara kwa mara, na mimi wenyeji ni serikali, mimi niko federation, lakini kama ulivyosema mimi niko CAF. Kwa hiyo ni vizuri haya maneno. Kuhusu timu, mwalimu analeta programu yake na programu yake tumeshaipokea na tumeshaiwasilisha serikalini, na yote ambayo ameanani nadhani atapata jinsi ya programu yake alivyoleta. Atafanya nini ni yeye anaweza kuzungumza, mimi siwezi kuzungumzia habari ya timu, sio mtaalamu. Kwa hiyo hiyo AFCON imekwisha. Kuhusu tuzo mwaka jana hatukuweza kufanya, kulikuwa na changamoto, nimeshazizungumzia, siwezi kuzirudia, lakini hizo tuzo zenu mnazotaka ligi kisha tuzifanyike. Unajua sisi ndio tunaotengeneza, tunaozitayarisha hizi tuzo. Kwa mfano tuzo za FIFA zitafanyika baadaye, tuzo za CAF zinafanyika Januari kila mwaka na hazizungumzii nani hii, hazizungumzii kwamba imeisha Champion League, Confederation, AFCON, tunzo siku hiyo hiyo zikae. Kwa hiyo nimesema kwamba sisi tunzo za msimu ulioisha tutazifanya, itakuwa aidha Disemba au Januari.
Lakini uwezekano ni Disemba. Sasa hivi tunazungumza na potential sponsors tuweze kuzifanya. Mtawajua hao mnaowataka. Kusema kwamba nimezungumza yule alinitania nikamwambia, ananiambia sitaka washindi wa ligi. Nikamwambia washindi wa ligi kishapatikana, bingwa mnamjua na mfungaji wa magoli mnamjua. Sasa mimi tuzo zangu za TFF nakwenda mpaka hata walio perform kwenye timu za taifa. Kwa hiyo ni tuzo za TFF ambazo muda wangu wa kufanya, sisi TFF tumeona kwamba tufanye kipindi hicho ili kuondoa. Mwanzoni tulikuwa tunataka tuarizishe, lakini tulifanya kosa kuarizisha. Tulitaka siku tunamaliza nani tunacheza, ilikuwa ni FA au ngao ya jamii. FA tunataka tumalize hapo hapo. Sasa tukaona kwamba nazo zina changamoto zake. Kwa hiyo tutapanga, na ikipangwa hiyo kama ni Disemba au Januari itakuwa ni kipindi hicho hicho siku zote. Sasa bodi umeshasema sisi ndo tunatengeneza kanuni. Bodi kazi yao kutayarisha ligi nini. Sasa tukawapa tena kazi ya tunzo. Washatoa bingwa, washampa kombe lake na FA. Kwa hiyo hizo tunzo mimi nadhani mjadala wa tuzo tuuache tu, tushawaambia kwamba tutazifanya Disemba au Januari, lakini uwezekano mkubwa Disemba.
Yeah, kwa majina naitwa Leonard Kondobole, natokea Daily News. Kwanza naona maswali kadhaa, naona nimefilisiwa kwa sababu niko manne, lakini nauliza moja tu. Kwanza napongeza kama wenzangu walivyotangulia kwa maendeleo mengi ambayo TFF inafanya kwenye soka letu. Lakini swali langu ni kumekuwa na series ya training za I mean kozi za marefa, zingine zikihusisha VAR na kadhalika kupata hizo FIFA badge. Sasa nilichotaka kujua, kwa sababu mpaka sasa sijapata takwimu kamili, je, tulikuwa tuna mpaka sasa washiriki kwa ujumla kwenye hizo zote walikuwa kiasi gani, na labda kiasi gani wamepata sifa za kupata hizo FIFA badge, na pengine mkakati wetu ukoje kuelekea AFCON kuona kwamba labda tunaweza tukawa kwenye eneo la uamuzi na sisi marefa wetu wakawa sehemu ya uamuzi. Asante.
Swali lako gumu kidogo. Sisi tunaenda kozi, tumetayarisha kozi hizi za VAR. Juzi ndio tumemaliza module 5. Zilikuwa ziko mwaka. Hizi kozi nyingine zamani walikuwa wanaita kupa test, siku hizi sijui wanaita nini. Zinafanyika kila baada ya kila muda ambao umepangwa, lakini kabla ya msimu kuanza, lakini pia na wale ambao wanastahili wamefanya vizuri kwenda FIFA wanaenda. Sasa mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu kuna kamati ya waamuzi ndio inajua, siendi ndani, siangalii marks za mtu, sifanyi nini, lakini wanafanya na najua wanakwenda vizuri. Kuna wengine wanapata changamoto, wanafeli kwenye fiziki, lakini labda siku hiyo mtu ameamka afya yake sio nzuri, wanapewa muda, wanarudia tena, na wengi wao wakirudia wanaweza kufanikiwa. Pale Bwana Mkomwa ulisema wengi wametoka TDS, wote wanatoka TDS. Hivyo vilabu ndio vinachukua. Kuna vilabu viwili nishavipigia simu, vimeshachukua, tumewasainisha wachezaji mkataba. Kwanza wachezaji waliosainisha mkataba ni under age, unamsainishaje mchezaji mkataba under 17? Halafu wachezaji wako kwenye kituo kile, unamchukuaje huyo mchezaji kwenye kituo kile? Sisi tuna utaratibu wetu, wanapokwenda baada ya miaka 17 wamegraduate ndio wanaruhusiwa kwenda sehemu nyingine. Hiyo kupita pita kule tumeshawaambia hivyo vilabu wachane hiyo mikataba, wasiwachezee wale watoto, na mmemsikia waziri alivyosema. Kwa hiyo wote wanatoka TDS. Ukisikia sijui wanasema wakwetu huyo nini, wamekwenda mchukulia pale pale. Okay, kuna wengine wachache tumepita mikoani huko tumewachukua, walikuwa na vituo vyao, lakini mchezaji yule alikuwa yuko kule kwenye kituo sio wa kwao, kwa sababu hawezi kusema kwamba ana mkataba, na sisi wala hatuingii nao mkataba, lakini kwenye Players passport itakapokwenda itaonekana miaka 4 amekaa TDS, miaka mingine alikaa kule, baadaye huyo atakayemchukua baada ya miaka 17 ataenda huko atakapoenda. Kwa hiyo tunatoa tahadhari wale watoto wasichezewe, wana kazi ya taifa wanataka kuifanya. Sawa jamani?
Daudi, alafu
Mwananchi. President, nashukuru sana kwa nafasi ambayo umetupa kama waandishi. Nisingependa kurudia kuzungumzia mafanikio ambayo umeyafanya au umeyazungumzia kwa sababu yanajieleza tangu umeingia katika madaraka. Mimi nilikuwa na maswali mawili ya kuuliza. Kumekuwa na msuguano wa FIFA na vyama vya soka barani Ulaya kuhusiana na FIFA kuanzisha kampuni binafsi ya FIFA Farm Enterprises, kampuni ambayo inatoa wawekezaji kuweza kumiliki zile haki za matangazo katika michuano haya mikubwa kama kombe la dunia na michuano mingine. Msuguano huu umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu wengi wanaamini unapotoa zile kampuni kama vile watu binafsi kuwekeza ama kuchukua zile haki za kombe la dunia, unaweza ukawa inaua ya ile michuano kwa sababu itakuwa na kauli za kisiasa zaidi. Ningependa kufahamu kauli ya shirikisho kwenye hili ni ipi? Lakini pia swali la pili, ilikuwa na mara mwisho tulizungumza, ulisema kwamba kutakuwa na mafunzo mbalimbali kwa kocha zao kuwapeleka Ujerumani. Wakati ulipohudhuria Mwananchi tulifanya mahojiano. Ningependa kufahamu mchakato mpaka sasa umefikia wapi na hatua zipi ambazo zinaendelea. Asante.
Kwanza tuanze na makocha. Makocha ujue bado tunapata nafasi hizo na kuna wanaoenda, lakini labda wanaoenda ni ambao hamuwajui. Sisi kwa mfano mwaka jana tulipeleka watu karibu 16 walienda Marekani kabla mambo ya visa hayajaanza shida kidogo, na bado tunaendelea na taratibu, na kuna wengine wako wanasoma, labda tu hao mnaowajua ndio bado wengine hawajapata nafasi, lakini inategemea ni kozi gani inafanyika. Kwa hiyo tuko kwenye taratibu na watu wanaenda. Kuhusu hili swala la FIFA bwana, hulijui kwa sababu nashangaa unalizungumza unafafanua, wakati hiyo taarifa mimi juzi usiku ndio nimepata email ya Infantino, ameandika ameaddress kwa barua ya jina mmoja mmoja maraisi, na jana usiku tena nikapata tena wito wa Motsepe kuitisha kikao cha kamati ya utendaji kujadili, lakini ninavyojua hili jambo ni zuri kwetu, lina mafanikio makubwa tu. Kwa hiyo pia uamuzi wake ni wanachama watakaopiga kura. Kuna siku 53, leo ni 52, labda 51 imebaki. Kwa hiyo tutafanya, wala halina mgongano wowote kwamba kuna mapambano, hamna mapambano, ni nani hii, ni upinzani tu wa kawaida, kama ambavyo Infantino alitaka kuanzisha kombe la dunia kila baada ya miaka 2, lakini watu wa UEFA walilipinga na lile wala halikuletwa kwenda kupigiwa kura wala nini, lakini hili tutapiga kura. Kwa hiyo kwa sababu limeletwa na siku za kupiga kura hazijafika na bado kunakuwa na mjadala, amesema kutakuwa na series ya discussions. Kwa hiyo tutaanza XCOM, tutakuja na mimi pia nitawajulisha na watu wangu. Kwa hiyo tusiwe na haraka.
Mwakyoma.
Naitwa Hosea Mchopa kutoka ITV. Swali langu ni dogo tu. Rais, mmefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha ligi yetu iwe moja ya ligi chache Afrika ambazo zitakuwa zina umetuambia hapa VS baada ya kuangalia upande wa VR gharama kuwa kubwa. Ningependa kujua utofauti wa gharama kiasi.
Kwanza hivi vilabu havitagharimika. Hiyo gharama bodi ya ligi ndio wataigharimia, wataichukua na wadhamini wetu, kwa sababu tumekuwa na nia hiyo.
Alafu gharama yake sio kubwa hivyo kama ya VAR. Tofauti yake tumeshasema kwamba ina discretion ya mtu kuomba. Kwa hiyo kama ulichelewa, nilishatoa maelezo, nadhani wenzako watakusaidia, lakini hata mimi baadaye tunaweza tukaja tukaongea, lakini hamna klabu yote haitaingia gharama.
Nasra.
Naitwa Nasra, natokea gazeti la. Swali langu ni moja. Rais Samia alitoa maagizo ya Kitanzania wanaocheza nje ya nchi ambao wanaweza wakaja wakasaidia hata katika timu zetu za taifa. Je, kama TFF hadi sasa hivi mmefikia wapi, na kama tayari mshafuatilia ni idadi ya wachezaji wangapi hadi sasa hivi ambao wamepatikana?
Tumeshatengeneza kule watafanyiwa trial kwa age category tofauti. Wale ambao watakuwa wame nani hii wame tushapeleka budget serikalini, na dhani baada ya kuisha baadhi ya mashindano hayo mwalimu, na tukipata bajeti hiyo, najua sasa hivi ni mwaka wa fedha ndio umeanza, tukipata watu wataenda, lakini sidhani kama hao ndio wanaweza kuwa na impact kwa ajili ya AFCON, kwa sababu AFCON ni long plan na tuna chini ya mwaka mmoja tu. Huwezi tuseme kama tuende tukafanye diaspora clinic hiyo itokee tu apatikane mmoja sana, lakini wale ambao wako kwenye top league ambao kulikuwa na vikwazo vikwazo vya nyuma huko, pia serikali tumeshirikiana nayo, kama kuna mchezaji yuko kwenye top league atakayepatikana basi atajumuishwa.
Asante President, mimi naitwa Juma, natokea Crown. Nina maswali mawili na moja ni kama nyongeza tu, sio swali, kama pongezi na ushauri. Swali langu la kwanza, tutakuwa na video football assistance hiyo support. Ni kitu gani hii device haita support? Swali langu hilo la kwanza. Kwa sababu ni upgrade kidogo ya VAR. Inawezekana kuna kitu watu wanakifikiria ambacho wanakiona kwenye VAR wasije wakakitarajia kwenye hicho kidevice, na watu wakijue kwamba haitakuwa supported. Swali langu la pili, umezungumzia TDS ya Tanga sasa itakuwa I think FIFA umesema pale, nimesikia ukitaja. Pengine mabadiliko yake yametokana na nini kutoka ilivyokuwa na kwenda sasa kuitwa FIFA, na je, hivyo ndivyo pengine ilikuwa imeelekezwa wakati ujenzi wake unafanyika tokea mwanzo? Lakini hili la mwisho ambalo sio swali ni kupongeza, kwa maana ya kwamba mabadiliko ya kanuni hufanyika kila msimu kwa lengo la kuboresha na kuwa na ligi nzuri. Mfano kama hili swala la vilabu kutokutumia viumba, tunafahamu utaratibu wa mchezo, kabla mchezo haujaanza lazima kufanyike ukaguzi ambapo upo tu maeneo husika kwamba waamuzi watakagua vilabu kama ni viumbani na kadhalika. Kwa I believe kwamba mmefanyia maboresho mazuri, na wakati mwingine kama hata sio mwaka huu, msimu ujao, manake kama club haipo eneo husika la ukaguzi, sidhani kama kuna haja ya officials kuanzisha mechi kuchezwa. Automatically hiyo mechi haitochezwa. Kama club moja itakuwa kwenye chumba ama vyote havipo, basi mechi haipo. Kama moja itakuwepo, manake haijakaguliwa, na usipokaguliwa uruhusiwi kucheza. Obvious utakuwa una lose point zako tatu moja kwa moja. Hiyo inaweza ikasaidia, na kuna dakika zile za mwamuzi kukaa uwanjani kusubiri timu ziingie, kama hawajarudi viumbani kukaguliwa, timu inaweza ikapoteza alama. Lakini cha mwisho ambacho mimi pia kilikuwa kimenileta na nimekuta ukitolea ufafanuzi mzuri sana na kuhusiana na sisi waandishi, mimi nilikuwa nasema tu kwamba wale watu ambao ni kuanzia kwenye bodi mpaka wasaidizi ambao wako na wewe kila siku kwenye kazi, kwa sababu wewe sio mtendaji, watendaji wapo. Ili jambo mpaka linafika hatua ya Excom kwenda limefika kule kwenye Excom, hata wao walipaswa kuliona kwa ukubwa sana, kwa Kwa sababu hili ni swala la kitaaluma. TFF ina idara ya habari ambayo hayo pia inafanya kazi nzuri. Kila siku tunawasiliana, tunapewa semina, tunaambiwa vitu vya kufanya na vya kutokufanya, na sisi waandishi tunapaswa kuwa professionals hasa katika kutoa taarifa. Kwa hiyo inapokuja mpaka inafika kwenye Excom, manake Excom ingepitisha pengine, naamini msingeiona kwa ukubwa, inapita, tunakwenda swala la taaluma linakwenda kwenye shirikisho la mpira, wakati sisi tuko hatuwajibiki, sisi sio football family. Tunasema hapo tunawajibika, ambapo ni TCRA, bodi ya ithibati na maeneo mengine. Kwa hiyo believe kabla haijafika mpaka kwa Excom, na wewe ndio mwenyekiti wa Excom, wale wasaidizi wanapaswa kuona, si kila mapendekezo wanapaswa pia kuyaandika mpaka wanaleta ili iweze kupitishwa na Excom, kwa sababu matokeo yake ikilink kama hivyo, ilink imekuja kwenye mitandao ya kijamii, mijadala inakuwa mikubwa, na wakati mwingine watu wanaweza kuona kama nia ya shirikisho sio nzuri, wakati kumbe nia ilikuwa ni nzuri, ili sisi tuweze kufanya kazi na professional way. So mengine ni ya kwetu tu, sio mpaka nyinyi mtukumbushe kwamba hii taarifa isitolewe, hii itolewe, tuoji watu, tu balance habari, ni jambo ambalo liko wazi. Otherwise, asante na nikupongeze.
Labda nianze na hili la sasa hivi, wala hawajakosea, wako sawa, kwa sababu haya ni maoni wao walikuwa wanayachukua wanayaleta na mapendekezo yake. Mjue mpira huu uko very tricky, hujui nani aliyechangia huko, alafu wao waondoe. Wajuaje pale pale kwenye Excom ametoka kwenye hiyo klabu ambayo imelileta lile, alafu uje kwenye Excom hii, mbona kuna kitu hakipo hapa? Maana nyewe watu wa nje mshakipata hicho, mkawa mnakijadili kama vile kanuni ishapitishwa. Kama leo asubuhi mmebishana wenyewe kwamba tujadili tusijadili. Kuna mmoja anasema jamani, si president anaongea, tukamsikilize president, kama hiyo kanuni imepitishwa ndo tuanze kwa jaji TFF. Lakini mlishatuhukumu kwamba hatufai kabisa, hatuna maana, hatutaki kukosolewa. Ehe. Na wewe ndio ulikuwa unaongoza mjadala. Eh? Mimi nasikiliza kila kitu. Mimi nikiwa ofisini kwangu pale naweka vitu vingi nasikiliza, au kwenye gari. Wale wameleta pale. Na halafu sisi Excom hatujaona, na sisi ni wadau wa mwisho. Sisi tukimaliza ndio tunasema haya, hiyo tuna approve. Na kuna vingine tumeviweka sisi, wao hawakuviweka huko. Lakini ilikuwa lazima walete. Walete tutengeneze. Kwa hiyo wala usilete kesi yao. Wao wamefanya kazi yao nzuri kabisa. Wameleta kwa sababu wamepita vikao, inawezekana imetoka kwa waziri, imetoka BMT, hatujui imetoka kwa nani, kwa sababu ni mijadala ilikuwa inakwenda. Nyewe wenyewe nilikuwa nataka nijue mmejuaje nyinyi? Mmejuaje? Kwa sababu mlikuwa mko kwenye mijadala labda ya mwanzo, mmeona, au kwa sababu ni jambo lilikuwa wazi, mlikuwa mnalijua. Sasa sisi mle ndani, mimi pia nimesikia. Jana ndio nimesoma, lakini nilikuwa nasikia kwamba kuna hiyo jambo basi. Kwa hiyo tukataka tuiangalie. Kwa hiyo tusingeiangalia na kuisoma tusingepitia maamuzi. Kwa hiyo wako sawa, wala hawajakosea. Sawa? Sasa football video support ina support zote, kwa sababu kila kitu ambacho kiko pale kiko kinazungumzwa, isipokuwa tu hii tumesema inatoa discretion kwa timu kuomba. Kama ingekuwa ni VS coach Gamondi angeomba alivyosukumwa Nado, sijui mnanielewa. Hakuomba kwa sababu ilikuwa haimruhusu. Lakini referee, sisi kamati ya utendaji ya CAF tulimuita mwenyekiti wa waamuzi. Kumbe kabla ya kutuita Motsepe alimwambia hebu kamuulize referee, kwa nini ile tukio la mchezaji wa Tanzania haku VAR, hakuambia VAR wamwambie. Mwenyekiti alituambia kwenye kamati ya utendaji kwamba referee aliwauliza VAR akamwambia endelea, hamna cha kuangalia hapo. Lakini ingekuwa kuna hii VS ina maana angeangalia. Kwa hiyo hiyo kwanza sisi tulivyojenga hivi vituo bwana, sisi tulijenga technical center. Sawa, ni technical center. Tulivyojenga technical center, wakati huo tunajenga ilikuwa kwamba ni akademi yetu tu ya kawaida. Lakini bahati nzuri FIFA wakaanzisha Talent Development Scheme TDS. Na sisi tukaa katika nchi pilot, sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo sisi tukaenda vizuri. Kwa hiyo TDS, ukitoka kwenye TDS kuna FIFA Talent Academy. Kwa hiyo ina maana ni kimepandishwa hadhi kuwa FIFA Talent Academy. Na kuna benefit ambazo tutazipata ambazo sio lazima tuzizungumze hapa, ikiwemo na support ya kuendesha hiyo FIFA Talent Academy. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwenye level nyingine, lakini pia FIFA Talent Academy wale watoto wa TDS pia wanatakiwa walindwe, wawaone pathi yao wanaenda wapi, sio hao waliowanyakua alafu wakawaweke kwenye timu zao wakakae kwenye mabenchi. Wanataka waangalie. Kwa hiyo watoto wote hao tayari wana utaratibu, watakwenda hao wanaoondoka, wengine watakuwa pale FIFA Talent Academy, wengine wale wataenda kwenye academy mbalimbali duniani huko ambazo zina hadhi ya FIFA Talent Academy. Karibu watoto 6 watakwenda huko. Kwa hiyo sisi tuko pale, lakini nimesema kuna support kubwa itakuja kutoka FIFA. Kuna support kubwa kutoka FIFA, na FIFA kuna mambo mengi, ni sisi tu kujipanga. Kwa mfano kuna FIFA nini wanaita hii? FIFA hizi mini pitches wanaita, inaitwaje hii? Kuna President Infantino ana project ya kujenga hizi mini pitches 1000, na tayari nchi za wenzetu washajenga. Morocco tayari wamejenga 40, zimejengwa na FIFA. Sisi wanufaika tunatakiwa ushuru wa vile vifaa viwe exempted na tujenge base. Sisi tumeshaingia, tumesaini, tutajenga base mbili ambazo ndio wataanza. Wakija kwenye hizo base mbili kujenga, wataweka hizo FIFA Academy, wanaita FIFA Arena, viwanja vidogo vidogo vile. Kwa hiyo vile vitatengenezwa viwili, wakishazindua sasa ni uwezo wetu. Wakaniambia sisi tujenge bezi na kusamehe ushuru, wao watatengeneza green. Kwa hiyo walioenda Morocco nadhani waliviona vile viwanja vidogo vidogo vile pamoja na ball catchers hizi. Kwa hiyo ni mojawapo ya hizo programu ambazo FIFA wanazisupport, ambazo sisi tunataka ni angalau kila mkoa basi tuwe nayo. Nadhani tuko sawa.
Tutapokea maswali mawili na la upendeleo kwa mwanamke.
Asante. Mimi naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sport na maswali Jembe Sport. Ali Mzuri. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na mchezo wa dabi. Tumeona dabi zetu zikichezeshwa na marefa kutoka nje. Je, hiyo ni kanuni rasmi mmeipitisha kwamba tutaendelea na dabi kuchezeshwa na marefa kutoka nje? Swali langu la pili ni kuhusiana na waandishi. Tunapata nyakati ngumu kwenye utendaji wetu wa kazi tunapokuwa kwenye eneo letu la field. Kwa mfano ID za msimu zinachelewa kutoka. Unaweza kukuta influencer ana ID ya kuingia kwenye msimu mzima, lakini mwandishi ana ID. Lakini pia sehemu ambazo tunatakiwa tukakae kwenye viwanja ni changamoto. Unaweza tukafika uwanjani hakuna sehemu ya kukaa waandishi, au eneo la kukaa waandishi hakuna viti. Nafikiri Rais mngeweza kutengeneza kama kanuni viwanja viwe na hiyo eneo, na kama timu mwenyeji itashindwa kuweka eneo zuri la waandishi kufanya kazi zao, basi wachukuliwe sheria, kwa sababu sisi ni sehemu ya kufanya promotion ya mpira wetu kukua zaidi. Asante.
Viwanja vyetu vimejengwa zamani hivi. Viwanja vya sasa hivi vyote vinavyojengwa lazima viwe na media tribune, na ndio kanuni hiyo. Sasa bwana mzee, Mkwakwani haina media tribune. Kwa hiyo tuifungie. Kwa hiyo Endeni hivyo hivyo, takwenda kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini na nyinyi mwe na discipline. Kwa mfano wewe unaitwa Jembe Sports. Wewe Jembe Sports, hata ukija ukiambiwa kule utatoka uje pale usubiri pale kwenye geti kubwa, watu wakitoka unakwenda unaanza kuhoji mtu, unamsubiri Mangungu aje umhoji hapo mwenyewe kesha vurugwa huko, au unamsubiri Karia nishavurugwa huko. Na ndio maana ukukuta kuna mix zone, kuna conference, kuna media. Hayo mnawataka tutayafanya, lakini na nyinyi muondoke na vile visimu vyenu kwenye eneo ambalo hamstahili kuwepo. Kwa hiyo mkubali kwamba tufanye utaratibu huo. Ila debi ya nani hii waamuzi, hili ni jambo ambalo waamuzi hawazuiliwi wala hamna kanuni inayozuia, lakini mimi nimelifikiria kwamba ni vizuri kama tunakuwa na MOU na waamuzi wetu wanakwenda kuchezesha wao na sisi tunachukua wengine, lakini sio kwa mihemko tu hiyo ya iliyokuwepo. Kuna mechi mbili ukiondoa ile ambayo ilikuwa ya kipekee yake, ile tutacheza hatuchezi, ambayo mazingira yale ilibidi lazima tufanye vile. Kuna hizi nyingine, ile ya Zanzibar ambayo kulikuwa na refari kutoka Kenya na ile ya Isamuyo pale walikuja waamuzi. Tutaangalia kama kuna uwezekano wa kuendelea kuwatumia, lakini na sisi pia wakwetu watumike, ndio ninavyofikiria mimi, na wakwetu nao watumike, lakini hamna kanuni inayozuia.
Asante. Naitwa Latifa Adam Kilasi na natokea Mjini FM. Mimi sina maswali ila nilikuwa na pongezi, lakini pia naomba kutoa ushauri kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza nilikuwa naomba kama inawezekana kwenye upande wa timu za kike, basi wanaoingia kwenye zile mechi za timu za kike waanze kupata mafunzo ya kulipa pesa kidogo kidogo, hata kama kwa kuanza kwa kiwango kidogo, kwa sababu tuna uhakika huko mbeleni itaweza kuwasaidia wale mabinti kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha pili nilikuwa naomba kama inawezekana hawa ambao wanaenda kucheza mechi za nje wanapokuwa wamefikia kipindi ambacho wamefanya vizuri, wanapokuwa wanapelekwa watu kwa ajili ya kwenda kuwapa support, basi wasiende wale influencers, ziende familia zao, hata kama ni watu, hata kama ni mmoja wawili, inakuwa inampa nguvu zaidi mchezaji anapokuwa anaiona familia yake ipo pale katika uwanja. Ni hayo tu.
Tumeyapokea. Nani we ulisema sijui influencers wanapata vitambulisho, nyinyi hampati? Kwa hiyo msimu mzima hujaingia uwanjani. Haya, wamewasikia. Hiyo ya kusema sijui wazazi, hao wachezaji wenyewe tukiwachukua timu ya taifa pasipoti tunatengeneza sisi. Sasa wazazi tena wanataka tuanze tena kutengeneza pasipoti sijui nini. Tumepokea.
Swali moja la mwisho tulisema hapa.
Asante, naitwa Jacob Kapaya, Spiderman kutoka Clouds Media. Kwanza niwapongeze TFF kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini pia swali langu la msingi ni mmefanya maboresho upande wa kanuni ya dressing room kwa timu ambazo hazitatumia zitapokonywa alama, lakini moja kati ya makosa pia ambayo yanafanyika ya kujirudia mara kwa mara kwa timu ni imani potofu za kishirikina, lakini pia kupita mlango usio rasmi. Pengine kanuni hii kuna namna ambavyo mmeiboresha au kanuni ilivyokuwa ya msimu uliopita itabaki vile vile? Asante.
Jamani, nishatoa maelezo kwamba kanuni tumezirekebisha na hayo mambo tutayarekebisha. Sasa saa nyingine kujirudia rudia inajirudia, ikijirudia ndio unakuta adhabu inakuwa iko kubwa zaidi. Nayo pia tumezirekebisha hizo.
Twendeni, tutafika kidogo kidogo hivyo hivyo, tutakwenda tutafika. Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri hizi media zinatusaidia, lakini saa nyingine nazo zinaleta kidogo tabu kwamba kuna vitu vingine, kuna neno nilikuwa ningependa kulizungumza, zinaleta mitafaruku kidogo zisipotumika vizuri, na hayo mengine tunayakuza sisi aidha kwa ushabiki wetu au kwa kuangalia, kwa sababu tusifichane, sema kweli tunapata tabu sana kwa Tanzania kwa ajili ya ushabiki, hasa kwenye mambo ya ligi. Sisi tunakaa muda mwingi tunajadili tu ligi au sijui tunakosa. Kuna wakati huu mfano napenda kuutoa sana, kipindi cha saa 3 mpaka saa 6 kilikuwa kinajadili mpira wa ligi, kwamba mipira ni tofauti sijui nini. Sasa hivi tuna mipira hii hapa, sijui itajadiliwa vipi tena. Kwa hiyo ni vitu vya tukae tuangalie. Naomba jamani, nawaomba hebu tuwe positive. Sijui kuna kitu sisi tunapenda kukitumia, nilikuwa napenda kukiweka, play fair, be positive. Tukiwa positive kwa kila kitu, lakini tukiwa negative, badala ya kujenga tutakuwa tunabomoa. Lakini pia ushabiki, kuna neno sipendi kulitumia, lakini msiingie kwenye uchawa. Uchawa wa vilabu, uchawa wa viongozi. Tunapoingia kwenye jambo hili hatutendei haki mpira. Wote mpaka tuko hapa tunaupenda mpira, ndio umetuweka hapa sisi. Huu mpira, hebu twendeni kwenye yale mambo. Sisi ni binadamu, ni binadamu. Bahati mbaya au nzuri, mimi nishazoea sasa hivi. Zamani nikimkuta Lugano ananitukana huko nakasirika. Bahati niko nyumbani, lakini ningekutana naye na enzi hizo nasema huyu ningeminya, lakini siku hizi wewe fanya tu. Hapa nimemtaja Mangungu, nimemtaja kwa sababu mimi ni rafiki yangu. Wakati wa uchaguzi ulifanya mabaya sana. Wakati kanuni huzijui. Ulifanya mabaya sana, nitafute nikwambie. Ulikuwa, mimi nilikuwa sina shida, lakini ulikuwa unaitesa familia yangu. Alafu mimi na watoto pia wako wakubwa. Nao wanakasirika wakati baba yao anashughulikia. Waweza kukuta watoto saa nyingine. Kwa hiyo nasema namtaja Mangungu kama mimi ndio maana nakwepaga kamera, kuta nakimbia. Saa nyingine na yeye wakuta namfuata, saa nyingine wakuta nikitoka namshika haraka, ingia huku twende, usikae, kwa sababu ataongea kitu, mkija mnakaa inaangaliwa familia nini zinaangalia, mtawakatisha hata tamaa watu kuwa viongozi, kusema watu wanaona mpira labda ni wa watu wahuni au nini, lakini sema kweli tukishirikiana pamoja hapa tulikofikia sasa, kwa timu za taifa, kwa vilabu, tungefika mbali zaidi tukiwa wa kweli na tukiwa tunaamua kuupenda mpira. Mimi nasema asilimia kubwa hatupendi mpira, tunapenda vilabu, na ndio maana ukakuta watu wanafikiria hata sangie timu ya taifa wachezaji wameitwa, mnaanza mtu anatoa Yanga wako 7, nyinyi mko 3, tayari hapo unakuta kunaanza hiyo timu watu jamani, Kapombe akiitwa ni wa Simba, akiitwa timu ya taifa wa timu ya taifa, Dickson Job akiitwa timu ya taifa. Wale wenyewe mkikuta wanakaa huko marafiki nini, nyinyi huku mnaharibu hali ya hewa, pia watu hawaendi uwanjani. Kwa hiyo jamani, mimi niwatake, hebu tushirikiane, tuwe katika utaratibu mzuri tu. Jambo linahitajika muda wake tutawaambia, hatuwazuii kujadili, jadilini, fanyeni nini, lakini tuwe wa kweli.
Mimi niwatakie kila laheri, niwashukuru sana. Wakati mwingine tukipata nafasi, nimefanya hivi kwa nini? Nimekuwa naitwa chombo cha habari hiki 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 na ratiba ngumu, huwezi, na mimi ni binadamu nachoka. Saa nyingine unaambiwa njoo usiku hivi hivi. Kwa hiyo nimeamua tufanye hapa. Kwa hiyo wale wote waliokuwa na maombi kwamba niende kwenye vyombo vyao, tushafanya leo, inatosha. Sawa jamani? Ehe, tutakuja kukutana wakati mwingine. Ehe, lakini pia ndipo nitamwambia kila baada ya muda atayarishe ili tuweze kukutana tujadili, angalau ambizane. Mimi namba yangu mnaijua, teksti mimi nitawajibu vizuri tu wala nini, lakini ushakwenda bwabwaja kwenye maiki yako alafu ndio unakuja unaniletea message ya, wala usiilete. Ehe, unaweza kwenda ukanishtaki polisi bure. Ehe, kwa hiyo nadhani tufanye hivyo. Niwashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante President kwa mazungumzo haya na waandishi wa habari, na bila shaka tutakuwa na mazungumzo haya ya mara kwa mara ili kuweza kuwapa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutazingatia hayo maelekezo ambayo umeyatoa. Tunakushukuru kwa muda wako na kwa ufafanuzi wote ambao umeutoa katika siku ya leo.
Asante sana Clifford. Na huo ndo mwisho wa mkutano huu, na huyo alikuwa ni rais wa TFF Wallace Karia.